Kwa hiyo sasa hapo unakuta kwamba Bernard Morrison huko Aziz Ki as a wingers. Hapa katikati Mayele 10 Faisal. Hatari hiyo.
Tumzungumzie Joyce Lomalisa. Joyce Lomalisa. Mechi ilikuwa na mhitaji kweli ile, kutegemea kwamba yeye ni mmoja wa watu ambao ni wazoefu kwenye hii michuano.
Lomalisa mechi ilikuwa na mhitaji sana. Na sio Lomalisa tu, Etienne Makambo mechi ilikuwa na mhitaji ile.
Makambo na maana ungecheza pamoja na Mayele double striker.
Sana. Tena mimi namuamini sana Nabi akichezesha double striker.
Kama ungecheza double striker formation ya pale mbele ingekuwaje kati ya
Double striker sasa iko hivi. Mayele alafu Makambo. Mayele anabaki as a false nine. Nine wa uongo yani. Sawa. Kwamba yeye akili yake yote anavyozurura anavyocheza ni kwa ajili ya Makambo. Sawa. Ila sometime anapopata nafasi anawekewa na anafunga. Kwa hiyo utakuwa unamkaba Mayele kwa sababu utahisi Mayele ndo anapokea mipira. Kumbe Mayele aletewi mipira kufunga. Mayele anakudanganya wewe ili huku Makambo ashinde. Sawa. Tumeelewana sijui hapo.
Tumeelewana. Tujaribu kuangalia mechi ya jana, mechi kati ya Simba dhidi ya Diagostro. Kocha Mgunda ameendeleza rekodi yake ya kutokupoteza mchezo. Unaamini kwa kiwango kile anastahili kugawa timu kuwa kocha mkuu?
Bado. Bado.
Kwa nini bado ili hali kwamba anafanya mazuri zaidi?
Bado Anatakiwa apewe muda. Bado timu ile amekuta iko vizuri. Timu amekuta haina kasoro. Sasa hivi wewe umchukue mfano tuseme nani hapa? Umchukue let's say umchukue, oh my god. Bana nimtaje nani?
Ni mchezaji ama kocha?
Kocha, mfano tumchukue labda
kocha wa ndani au?
Wa ndani, hata tumchukue labda Kibadeni.
Kibadeni.
Kibadeni kastaafu.
Ndio.
Kastaafu. Lakini mchukue kampe afundishe Yanga, afu uone kama apate matokeo. Yuko vizuri. Ila mchukue Mgunda, mpeleke EF. Sio timu ya ushindani.
Juma Mgunda ameshinda, alafu Nasreddine Nabi amesuluhu. Kwa matokeo haya unaweza tukatafsiri kwamba Mgunda ni bora kuliko Nabi?
Hapana. Nabi kocha yuko juu, ile ni profile kubwa kwa Mgunda. Huwezi kufananisha watu wawili.
Lakini tumeona matokeo yake kwamba Mgunda kampiga mtu goli 3, Nabi kapata suluhu goli 1 kwa 1.
Ule ni mpira, ule ni mpira bro. Ule ni mpira. Ule ni mpira. Usifananishe kocha au makocha wawili, usifananishe, ni vitu vitu tofauti. Mimi sio shabiki wa Yanga, lakini mimi ukinisikiza vizuri, mimi ni shabiki wa Simba. Lakini hapo simama hapa sio shabiki ya timu yoyote. Ushaelewa vizuri? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Mgunda timu amekuta iko vizuri, haina kasoro. Angepewa timu kile kipindi ambacho wamemtoa nani yule wanamuita?
Zoran.
Wamemtoa kocha Pablo Franco.
Kabla Zoran, Pablo Franco.
Amepokea kijiti kutoka kwa Gomez, si ndio? Wangempa timu, alafu uone sasa.
Simba ilikuwa tia maji tia maji.
Alafu uone.
Nazungumzia misimu miwili iliyopita.
Lakini sasa hivi kakuta wachezaji wapo wameshaletwa wazuri. Kwa hiyo anachoenda kufanya yeye ni anapeleka mbinu kidogo tu. Bwana hapo mnabidi mfanye hivi, mfanye hivi, timu kweli inapata ushindi. Umeona? Hiyo isipelekee watu kuanza kumfananisha Mgunda na Nabi. Ni vitu viwili tofauti. Kocha Nabi ana profile yake, Mgunda ana profile yake, na ana wakati mzuri sana toka ingia Yanga Nabi. Yanga Nabi kaitwa mbali.
Ndio.
Umeona? Nabi Yanga kaitwa mbali sana. Unaona vizuri, Yanga ilikuwa haieleweki na Yanga ilikuwa hivyo mpaka kaisimamisha Yanga hiyo hapo.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wamelalama sana baada ya matokeo yale goli 1-1. Wengi wamesema ndo basi tena sisi hatuji kutazama mpira, mmetuhamasisha sana. Na kweli klabu ya Yanga iliweza kufanya hamasa nyingi, iwe jua iwe mvua, tujaze uwanja, watu wengi wakajaa. Mwisho wa siku baadhi yao wakasusia kusema kwamba hatuji tena, na hao ambao wamesusia wakasema zaidi kwamba makosa nayo Nabi. Kwa kipengele hiki unaamini kwamba Nabi anatakiwa asukuti ama
Wasiseme Nabi tu. Waseme kama ndio kutoa makosa basi watoe makosa benchi la ufundi lote. Kwa sababu Nabi haamui peke yake. Nabi lazima atakana Cedric Kaze. Lazima atakana kabineti yao pale benchi la ufundi.
Lakini Nabi ndio mtu wa kwanza kusema kwamba tufanye kitu fulani.
Nabi ndio mtu wa kwanza sababu ndio kocha mkuu, yeye ndio boss pale. Kwa hiyo anapoamua bana tufanye hivi. Anamuuliza labda Cedric Kaze, wewe unaonaje? Cedric Kaze hawezi kukataa bwana, hilo ni jambo zuri, fanya hivi tuone inakuwaje. Umeona? Kwa hiyo yule ni mpira na sio kila mechi tutakuwa na wakati mzuri.
Kuna wakati mwingine mechi unakuwa vibaya. Ushaelewa vizuri. Kile unachokifanya kinakataa. Ushaelewa vizuri. Kile unachokifanya kinakataa, kile unachokifanya kinakataa. Unataka wewe unataka afanyeje?
Na labda maybe labda Yanga tena wamtimue Nabi au
Haiwezekani. Hawezi kumtimua kwa mechi hii moja tu.
na wala watakiwi kumtimua.
Na hatakiwi kumtimua. Huwezi kumtimua kocha kwa mechi hii. Alafu hiyo mechi yenyewe umedraw hujafunga.
Lakini kama unasema huwezi kumtimua, lakini tukiangalia kwamba klabu ya Simba walimtimua Zola ni kabla ligi kuanza.
Zola amemtimua sababu Zola alikuwa na mambo ambayo sio mazuri. Huwezi kumkataa Chama. Wewe kocha gani unamkataa Chama? Kuna kocha ambaye anamkataa Chama? Mpelekee Nabi Chama alafu uone kinachotokea.
Lakini labda Chama hajacheza kwenye mfumo ambao Zola anamhitaji, ndio maana Zola alikuwa mtaki.
Sio kweli, sio kweli, sio kweli. Chama kama Chama ana design ya mpira wake.
Ndio.
Na ndio tunaouona.
Na jana tumeweza kuona goli aliloshinda ilikuwa goli la kiufundi zaidi.
Ana mpira wake. Chama mpe nafasi acheze. Chama ni mzuri pindi timu inapokuwa na mpira. Tena vizuri. Ni mzuri pindi timu inapokuwa na mpira. Timu ambayo ikiwa haina mpira, Chama utamuona hajui. Sababu Chama ni mpira wake wa slowly. Slow motion, slow but sure.
Ila wenye akili nyingi.
Unakuja na kuchambua, unasogea na kupiga tobo, akachukua mpira, anaigawa, anafungua, unamletea na kuwekea, unafunga. Ndio mpira wa Chama. Chama sio mpira wa kukimbizana hivi hivi, umechukua kwa mpira kakimbia huyo. Hawezi mpira huo.
Kiwango cha Chama watu wanajaribu kumlinganisha na Stefan Aziz Ki, imekaje?
Aziz Ki ana uchezaji wake, Chama ana uchezaji wake. Bado Aziz Ki hatujamuona, bado hatujaona makali yake. Sio Aziz Ki yule aliokuwa ASEC Mimosas. Tumpe muda.
Na ndio kitu ambacho watu wengi wanalalamikia kwamba mbona tumemsajili kwa hela nyingi, tulitarajia kwamba afanye makubwa, lakini hakuna chochote ambacho amekifanya.
Yanga kama Yanga wanashindwa kumtumia Aziz Ki, labda niongee sasa. Wanashindwa kumtumia Aziz Ki. Kwa nini wanashindwa kumtumia Aziz Ki? Aziz Ki uchezaji wake nipe, anakupa, anafungua, mletee, unafungua, anakuwekea, nipe, nafunga. Nakupa, niletee, nakugea tena, unafunga. Mfano mechi ya Simba ile ya dabi iliyoshinda mbili Yanga.
Yanga mbili sawa.
Ile ya
Alizoshinda Mayele.
Kuna tukio Aziz Ki kachukua mpira, ashamwacha Shabalala, akawa anamwambia Aziz Ki aingie.
Anamwambia Mayele aingie.
Anamwambia Mayele aingie, ingia hapo nikupe. Akatoa mpira, Mayele kachelewa.
Alimpiga tobo za nini?
Akatoa mpira, Mayele akachelewa kuingia.
Mayele akachelewa kuingia kambani.
Aziz Ki ndio mpira wake kwamba unapochukua ni tayari wewe huyu umeshafika kule, anakupa. Umeshindwa kufunga basi mpe mtu ili awekewe afunge. Ndio mpira wa Aziz Ki. Mwangalia Aziz Ki alikuwa kwanza ASEC Mimosa.
ASEC Mimosa.
Ni uchezaji huo. Nipe nakupa na unachukua nafungua, nipe nachukua naleta hapa naweka, unafunga.
Kwa maana kwamba Yanga wanahitaji muda zaidi kwa Aziz Ki.
Yanga wanahitaji muda kwa Aziz Ki waweze kumzoea, waweze kuona aina ya uchezaji wake anaotaka yeye. Hivyo yani. Yeah.
Tutarajie kitu gani kwa Stefan Aziz Ki baada ya muda kufika? Ina maana kwamba kuna mambo ambayo huenda Yanga wakatokuwa wanamuelewa zaidi, au nini kifanyike mradi Aziz Ki aweze kurudi kwenye form?
Ufundi tu. Mafunzo ya mwalimu, umakini wa mwalimu, mafunzo namna gani ya kuweza kushinda na nini na vitu kama hivyo hapo. Aziz Ki mchezaji mbaya, mchezaji mzuri. Mchezaji mzuri kabisa yani.